Karibu Singida TV kwa ajili ya kupata info zote za kimichezo, na leo hii tutakuletea mchezo mzima dhidi ya Simba FC pamoja na Polisi FC ambapo ulichezwa jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mabingwa watetezi ligi kuu bara Simba wameendeleza kampeni za kutetea taji lao baada ya kuifunga Polisi Tanzania kwa mabao mawili katika mchezo uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa ushindi huo Simba inaongoza ligi ikiwa ina pointi 50 na kumaliza mzunguko wa kwanza ikiwa imezidi Azam FC kwa pointi 13, lakini ina mchezo mmoja na Yanga kwa pointi 19. Polisi Tanzania ambayo ilitawala mchezo eneo la kiungo na beki ilikuwa ya kwanza kupata bao dakika ya 22 likifungwa na Sabilo baada ya kuwazidi mbio mabeki wa Simba ambao bao lao lilidumu hadi kipindi cha kwanza kilipomalizika. Kipindi cha pili mpira ulichelewa kuanza kutokana na mwanga wa taa kuwa hafifu, lakini baada ya mwamuzi Mabena kutoka Tanga aliamuru mpira kuanza hivyo hivyo, mwanga ukiwa hafifu. Simba ilisubiri hadi kipindi cha pili kupata bao la kuwasawazisha dakika ya 57 likifungwa na John Bocco baada ya mpira uliopigwa na Francis Kahata kumbabatiza beki wa Polisi na kumfikia John Bocco. Polisi ambayo ilimiliki mpira na kuidhibiti Simba kila idara imejilaumu baada ya kufungwa bao la dakika za majeruhi na Ibrahim Ajib Migomba akiunganisha pasi ya Med Kagere ambalo goli hilo lilifungwa katika dakika 5 za nyongeza. Wakati Simba ikishangilia kuchukua pointi 3 kwa jasho na damu, wachezaji wa Polisi walilala chini wakiwa hawana furaha baada ya kuruhusu bao hilo, huku kocha wao Hamisi Malale akipata kazi ya kuingia uwanjani na kuwanyanyua. Hivyo ndivyo ambavyo mchezo mzima ulivyokuwa. Kila mtu hakutegemea kwamba Simba wangeweza kufunga na kuibuka na ushindi katika siku ya jana kutokana na mchezo mzima ambapo Polisi walikuwa wamejipanga ipasavyo na mchezo ulikuwa ni mchezo mkali sana. Unajua Polisi za jana waliweza kuwamiliki vizuri Simba na watu hawakutegemea kama Simba wangeweza kuibuka ushindi, lakini kutokana tu na uzembe mdogo ambao ulifanywa na mabeki, basi ikafanya Simba waibuke ushindi na kuongeza pointi zingine ambazo ni pointi kubwa sana kwa Simba, na sasa ndo wanaongoza kuwa na pointi 50 ambapo wamewazidi Azam FC kwa pointi 13. Ni kiasi gani kwamba Simba wanazidi kupiga hatua, japo kina mtu anahitaji kwamba timu zizidi kupanda juu, lakini mpaka sasa hivi Simba ndo inaongoza kuwa namba 1 na kuwa na pointi nyingi, na wanategemea mchezo mwingine ambao unafuata. Je, Simba wataendelea kushika namba 1 au watashuka? Maana mchezo mmoja unaweza kukushusha katika pointi ambazo upo nazo na katika kiwango ambacho upo nacho. Tunasubiri Simba wataendelea kushika namba 1 au Azam FC wanaweza wakashika namba 1 na kuishusha Simba chini. Endelea kufuatilia Singida TV kwa ajili ya details zote za kimichezo. Singida TV number 1.